Kafundisha nani hapa? Wakana yuhibbu at-tib, na alikuwa akipenda manukato, anapenda manukato sallallahu alaihi wasallam, waraihata alhasana, na harufu nzuri, wayastamiluhuma kathira, na alikuwa akiyatumia hayo kwa wingi, harufu nzuri na manukato. Wayahudhu alayhi, na anahimiza juu yake, kwa sababu katika mambo mazuri mtu ahimidiwi kwa kunuka vibaya. Kuna wengine wanaona kwamba anuka manukato kama mwanamke bwana, jitie manukato bwana. Kuna watu wanaona kwamba ni sifa ya kike, la, bali hayo ni katika mema ya Uislamu na katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mwanamume bwana lazima unuke vibaya bwana. Kafundisha nani haya? Hayo si mafunzo ya Uislamu wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ni mtu ajitie manukato kwa ajili ya kwenda msikitini, kwa ajili ya kukutana na watu, kwa ajili ya kwenda nyumbani kwako, kukutana na ahli yako, sio ingie manuka vibaya, manuka harufu mbaya. Ukipita hii itakuwa harufu fulani, watoto wajua kwamba ni harufu yako.